Jamaa, inakuwaje? Mambo vipi? Karibu sana kwenye East Africa TV on your screen right now. Tupo na Enock Bella, mmoja kati ya memba ambaye alikuwa anaunda kundi la Yamoto Band. Ana dude lake jipya linaloitwa Waambie. I hope umeshakutana nalo. Kama bado, fanya kupitia YouTube channel yake East Africa TV, tayari ameshapandisha huo mzigo, au linki naye kwenye Instagram yake pia utakutana na maelezo zaidi kuhusiana na hiyo kazi yake mpya. Enock, inakuwaje?
Yeah, baridi mwanangu.
Kama kawa.
Kizazi mwanangu.
Wewe jamaa uko na confidence sana. Unajiamini nini zaidi mzee?
Ukishakuwa kama kioo unakutana na watu wengi, umeona bwana. Alafu mimi nimezunguka sana sehemu mbalimbali. Kwa hiyo nimekutana na macho tofauti tofauti ya watu. Kwa mwisho siku mpaka nishakuwa ni kama yani nimeshazoea, Kwa hiyo confidence yangu inatokana na kwa sababu tayari mimi niko katika hiyo maisha hayo ambayo lazima nikutane na watu wengi, lazima pia nibadilishane na watu fikra tofauti tofauti. Kwa hiyo huwezi kunikuta kwamba nikawa labda nina wasiwasi au labda nina moyo wangu labda kwenda haraka, hapana. Kitu ya.
Nipe feedback ya kazi yako ya Waambie, imepokelewaje mtaani na numbers zinasemaje kuhusiana na hilo?
Uzuri Mwenyezi Mungu anibariki kila kukicha, kwamba watu wa mapokezi ya kazi zangu yanakuwa ni mazuri pia. Huwa wanaamini kwenye kile ninachokifanya. Huwa wanachukia mara nyingi pindi ninapokuwa nachelewa kutoa kazi, na kama sitoi kazi inakuwa kama kuna vitu ambavyo nakuwa na wanyima. So unakuwa na wauzi sana. Lakini uzuri kwamba nikiona natoa kitu changu huwa ni best sana, wanaona da kweli bwana mwanetu bwana amefanya kitu kizuri. Na wanajuaga kwamba mimi sifanyagi kazi mbovu.
Ni back to back sasa hivi.
Kwanza sasa hivi nitakuwa nafanya hivyo na sitaki tena kuweza kuwauzi tena. Yeah.
Sasa hivi kuna huu mtindo wa wasanii kuachia EP, kuachia training ya mapiano, kwa sababu ndo muziki ambao sasa hivi unasikilizwa na watu wanapenda. Comment yako nini kwenye haya mawili? Unatutegemee moja kati ya hizi nilizotaja hapa?
EP yeah, hata mimi niko kwenye maandalizi pia ya EP, na hata leo pia na kuna msanii kutoka nje pia naweza na nina mazungumzo naye leo kwa ajili ya EP yangu pia. Lakini pia kwenye amapiano ni mziki pia, ni mziki mzuri ambao umeingia. Unajua siku zote Watanzania tunapenda kwenda na nyakati. Yaani kwamba huo wakati unahitaji nini. Kwa hiyo na mimi pia sisemi kwamba mimi nitakuwa nyuma sana, nitaitumia na nitaitumia mara nyingi, nitaitumia katika EP yangu ndio itakuwepo. Lakini hivi sitotaka kuwa nje ya mziki wetu sana, kwa sababu siwezi, yani sitaki kuwapa nafasi kubwa sana. Siwezi kuupa nafasi sana mziki wa nje ikiwa ndani kwetu pia tuna mziki mzuri. Unajua madhara ya kumpa sana mtu nguvu, wa mtu wa nje kumpatia nguvu kubwa, mwisho wa siku akija akifanikiwa kwenye kile anachokifanya au unachompatia, anaweza kukudharau hata wewe, kwa sababu wewe ndio umemfungulia njia, na atakusahau kwamba bwana unamfuata mwanangu, naomba basi tutengeneze kitu fulani, anakuambia niko busy sana, anasahau kwamba wewe pia ndio uliweza kumtengeneza mpaka kufika pale alipo. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi nitafanya, lakini amapiano yangu itakuwa ndani ya collab yangu. Kwenye nini, kwenye EP yangu lazima utaiona. Yeah.
Hivi Enock Bella, kingefanyika kitu gani ili Yamoto Band isingekufa au yasingetokea yale ambayo yametokea?
Kila jambo huwa linakuja kwa sababu. So hata kuvunjika kwa moto kuna sababu zake pia. So sijui kingefanyika nini kwa sababu Mungu ndo mpangaji wa kila jambo. Kwa hiyo hata kwenye kuvunjika kwa moto pia ni sababu tu ambayo ilikuwepo kwamba tutapitia pale, kani kama moja ya safari, hatua ambayo tulikuwa tumeipiga kwamba tutoke huku tufike pale na tutoke pale tuende sehemu nyingine. Kwa hiyo zote ni hatua. Kwa hiyo huwezi kulaumu sana kwa sababu ni hatua mojawapo pia ambayo ilikuwa ilipangwa huenda tupitie huko.
So labda mngekaa kwanza, mngewekana sawa, yani extra zaidi, yani zaidi
Vingi vingi tuliweza kuambizana na kukaa, tulikaa na tukashauriana sana na tuliweza kujadili vitu vingi sana, lakini mwisho wa siku haikuwa vile ambavyo kama ndoto zetu zilivyokuwa. Kila mtu alikuwa na ndoto kwamba tufike mbali na bendi yetu iweze kufanya mambo makubwa sana, lakini unajua wenyewe nakwambia nini sio matumizi, mipango sio matumizi. Ndio ilikuwa.
mimi si nini?
Kumisi kuendelea tu kutoa kazi zangu kwa sababu hapa katikati hapo kidogo nilikuwa kweli
Nini kwenye Yamoto Band, I mean.
kumisi sijamisi chochote kwa sababu bado wanangu tuko pamoja na bado mitikasi inaendelea. Nikiwa na jambo langu nitashirikisha na majambo watanishirikisha. Kwa hiyo kumisi ule yale masiara utani si kwa kiasi fulani utamisi, lakini kwa sababu siku zinabadilika au ni nyakati zinabadilika. Sasa hivi kila mtu tayari ashajua nini anachokifanya na wapi alipo na nini akifanya, kwa sababu kila mtu sasa ana bondi yake na ana watu wake, ana vitu vyao anavyovifanya. Kwa hiyo hatuwezi kusema labda kila siku tuwe pale pale, kila siku tuwe pale pale. Hata mimi pia nakuwa nabadilika hata kifikra kwamba mwisho wa siku sasa kadri ninavyozidi kukua nazidi kupanuka hata ubongo, nazidi kubadilika hata akili yangu kwamba mimi sasa hivi nitakuwa ni focus kitu gani. Kwa sasa siwezi tena kuwa nakumbuka sana nyuma, nazidi inabidi nitazame mbele naenda wapi.
Nilipiga story na Beka Flavour nikamwambia hivi, kuna uwezekano Yamoto Band kafanya show ya pamoja, yani mnaitana bwana Enock Bella uko wapi, njoo vaa gwanda tuondoke. Mbosso uko wapi, njoo na Slay tufanye tu show moja kwa pamoja. Akanijibu kwamba inahitajika uwezekaji mkubwa sana wa nyinyi kufanya kazi kwa pamoja. Unakubaliana na comment yake?
Sahihi, yani sahihi. Yani lazima huyo mtu ambaye anahitaji kufanya hicho kitu, lazima mkono wake uwe mrefu. Lazima mkono wake uwe mrefu kwa sababu unajua saizi kila asilimia kubwa ya sisi kila mtu ana management yake. Sasa kuzi approach management mpaka zikubali lazima, na kila msanii sasa hivi unajua tayari watu wameshakuwa hata ki brand pia ameshakuwa. Kwa hiyo kila mtu vile alivyotengenezwa na image yake lazima umtengenezee mazingira ile image yake. Kwa hiyo sasa unaweza kujikuta unaumia au unawini. Kwa hiyo lazima mkono wako kwanza uwe mrefu. Na ukiwa mkono wa birika ufix hicho kitu huwezi.
Mnawasiliana lakini unaweza kumpigia simu Mbosso au Aslay hapo Beka Flavour.
Yeah, sana sana. Wowote yani
Pigie Mbosso. Uone kama kweli.
kama kweli atapokea.
Kama kweli atapokea na wewe mnawasiliana.
Na ubaya sasa changamoto ni saizi natumia Voda. Nilikuwa natumia Tigo. Sasa si hii namba yangu hana. Sababu siku mbili zote sijaweza kuwasiliana naye.
Maana huko mtaani kuna mengi, maana anasema mbona Enock Bella anamsupport sana Mbosso, cover zake anaposti. Wow, mbona Tony akiposti za kwake na ametoa dude jipya kama hivi.
Amefanyaje?
Huko mtaani unamsupport sana Mbosso, akina Slay, akina wao waonekane kutoa support. Lazima mimi umpige.
Kwanza unajua ni
Mweke loudspeaker.
Sijui umenisikia sijui. Ngoja usikie, ngoja usikie.
Naita.
Inatumika. Inaita nao eh. Kani baba?
Loudspeaker.
Kani?
No.
Bela hapa.
Bila naambia
Safi, issue vipi?
kama kaa.
Bana niko East Africa hapa kwenye E News. Wakawa wanasema bwana kwamba mimi wanangu siko nao sawa. Kwa mwisho siku sasa wakawa wamenipa mtihani kwamba niwapigie ili mradi niweze kusikia ni kwamba kweli mimi niko nao sawa.
Eh.
Mbosso.
Eh,
Inakuwaje mzee?
kama kaa.
Mambo vipi?
Poa.
Bana tuko hapa na mshikaji wako Enock Bella, tukasema hemu mtwangie kwanza simu. Tumeona nyinyi mliopo wenzenu hamtoi ushirikiano kama yeye ambaye anawapa support kwenye kazi zake. Nikaona hemu mpigie kwanza naye ashare comment yote kuhusiana na hili na kuweka clear kwamba kama mpo sawa. Una comment gani kwenye hili?
Sasa wewe Enoki ndo huyu na Mbosso ndo mimi baba. Unataka nini tena? Unataka Mungu akupe nini Makmuga?
Sikia Mbosso, watu wanajaji kwamba Enock anawasupport sana kwenye kufanya kazi zenu.
Hao watu baba yangu utazuia watu wasizungumze. Mimi Enoki ni mwanangu. Maisha yangu mimi na Enoki tunajua mimi na Enoki.
Sure.
Eh bwana. Nipo kwenye dua ndugu, niko Tanga, tutawasiliana baadaye kwenye dua ya mzee.
I don't know manga.
Sawa.
Haya poa. Mungu akupe nini Makmuga?
Wakupe nini?
Makmuga kutulia sasa.
Sasa Enock mjaya tu ufunge.
Ah, poa, haina noma mzee.
Mjaya tu ufunge.